Ni kutupeleka kiwango kingine. Si unasema amen? Nasema kazi ya madhabahu ni kufanya nini? Kutupeleka kiwango kingine. Ukiona mtu anazima, si unajua huyo mtu amepoa. Lakini ukiona mtu anawaka, inamaanisha namna gani? Anapelekwa kiwango kingine. Ninakuombea kama baba wa madhabahu haya ya kwamba uwe na moto ili usongeshwe kiwango hicho kingine. Na nena na nani aseme amen. Kitu ya muhimu ndio hii, moto ni wa kuendelea. Usiwe mtu wa kuridhika na moto wa jana. Atukuzwe Bwana Yesu. Sijui umenipata. Moto ni wa kuendelea, na kwa sababu moto ni wa kuendelea, usiwe mtu wa kuridhika na moto wa jana. Ukiona hiyo moto inazimika, iko na majivu, na dadii ako kwa madhabahu haya ili aondoe majivu gani hiyo, kwa sababu moto ni wa kufanya nini? Ni wa kuendelea na kuwaka. Wana Masaba wale tuko ndani ya church wakati huu, na watangazia hivi, wachana na moto ya jana, kubali kuwa na moto wa leo katika jina la Yesu. Kwa sababu moto wa madhabahu ni wa kufanya nini? Ni wa kuendelea na kuwaka. Jambo lingine ndilo hili, furahia moto mpya kila siku.
Amen.
Mimi sijui kana kwamba unaandika, lakini ninasema furahia moto mpya kila siku na kuombea kibali hicho katika jina la Yesu. Ile moto ya jana wachana nayo, kubali uwe na moto mpya siku hii ya leo. Kwa sababu gani? Hii moto inamaanisha unatoka kiwango moja kwenda kiwango kingine.
Amen.
Ile kitu ingine nayo ndio hii, moto huongea kuhusu utakaso mpya kila wakati. Are we together? Moto unaongeleaga nini? Utakaso mpya kila wakati. Jamani, ninakuambia hivi, ukiwa na moto ya jana ukatanika na majaribu leo, wewe utashindwa. Ni kwa sababu gani? Watu wanaogopa moto. Wana Masaba, naomba Bwana wape moto huo katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Moto huongea kuhusu utakaso mpya kila wakati. Jambo lingine ndilo hili, huduma hii yenye tuko ndani ni mzito sana, inahitajika mtu asichoke kukasana, kukasana siku baada ya siku.
Yes.
Bwana atukuzwe. Mwambie mwenzako hii huduma ni mzito, inahitajika mtu asichoke kukasana siku baada ya siku. Hivyo vile ulipigana jana, mwombe Bwana akupee nguvu mpya. Mwambie leo nataka niwe na nguvu mpya ili niweze kushinda hii majaribu. Hivyo huduma ni mzito, majaribu ni mengi. Kitu kinachohitajika ni kukasana siku baada ya siku. Viongozi wa maitaa, viongozi wa mitaa, ninawaambia upake, pokea upako huo. Mjue kazi hii ni mzito, inahitajika kufanya nini? Kukasana. Hiyo ni hatua. Jambo lingine nalo ndilo hili, moto huleta shauku yake Mungu. Si unasema amen? Yaani unapomwona Mungu kuna jambo analolifanya, si unasikia unatamani? Inamaanisha moto huleta shauku yake Mungu. Ninawaombea miezi 5 ambayo imebakia, Bwana awajalishie muwe na shauku yake Mungu, kwa sababu ya kuwa mnawashwa moto in Jesus mighty name. Ile kitu ingine ndio hii ya kwamba Naomba mkumbuke yaliyotendeka siku ya Pentekoste. Si mnakumbuka mitume wako pale wanangojea, wakati Roho Mtakatifu alipokuja, si ni mioto ilionekana, si watu walikuja? Hiyo ndiyo moto ninawaombea. Usiwe wa kuzimikanga, uwe unawakanga katika jina la Yesu. Na ile ambayo ilikuwa ni shauku, mlango wa namba 2, kitabu cha Matendo ya Mitume, watu 3,000 wakapokea Bwana Yesu. Hiyo moto iko ndani mwako, iwapo itaendelea na kuwaka, nasema siku baada ya siku kuna muujiza Bwana atakupokelea. Unapoingia mlango wa namba 4, Biblia inasema mahala ambako mitume walikuwa, wakati walipokuwa wanashare na kushirikiana, kundi liliongezeka mpaka ikatingizika. Naomba moto ya kufanya mambo itingizike itembee na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Na ujue hivyo ndivyo ilivyo. Kuna jambo lililotendeka, ni kwa sababu kama vile nimewaambia, moto unaandaliwa mahali. Kuna hayo mambo ninataka uyafahamu. Ambia mwenzako, mwanadamu ndiyo huwa anatengeneza madhabahu. Na usikose kusema mwanadamu ndiye anatengeneza nini? Mlango wa Wafalme wa Pili, mlango wa namba 18. Namuona Elijah mtumishi wa Mungu. Ndugu wetu mwalimu, unanisikia? Namuona Elijah mtumishi wa Mungu amesimama, amesema kwa Israeli, kwa sababu wanabishana na kung'eng'ana na manabii wa Baali na wa Ashera. Anawaambia madhabahu itengenezwe mara ngapi? Mara mbili. Ya manabii wa Baali na Ashera iwe kando, na madhabahu ya Elijah pia nayo iwe kando. Ninasema mwanadamu ndiye huwa anatengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikisha ujumbe huo, mwanadamu ndiye huwa anatengeneza madhabahu. Mwangalie tu mzuri, umwambie are you ready ili kuunda madhabahu? Haleluya! Na umwambie Bwana anatembeleaga kwa hiyo madhabahu. Bwana anatembelea hiyo madhabahu. Hebu sikia hii. Wakati walipofanya hivi, tunaona ya kwamba hawa ndio walilete mnyama wa kutolewa nini? Dhabihu, ama sio vile? Wale manabii wa Baali na Ashera wamefanya yao, wamekuwa ni wakati wa kuongea na wakati wa kuitana, lakini Mungu wao hakuwajibu. Tuachane na hiyo madhabahu yenye ambayo ilitengenezwa na mtumishi wa Mungu Elijah. Yeye mwenyewe ndiye alileta ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako jizoeleshe kuwekaga kitu katika madhabahuni. Hiyo ndiyo kazi yako. Sasa sikia hii, kwa sababu ni ya umuhimu sana. Kuna ile sehemu Mungu anafanyaga, na sehemu ile Mungu anafanyaga ni ya kuwasha moto. Si unifikishia huo ujumbe? Wewe tengeneza, wewe weka dhabihu. Na sasa ni nani analeta moto? Ni Mungu mwenyewe. Na moto inamaanisha kibali kimeonekana. Na ninaomba dhabihu zako zipate kibali mbele zake Mungu katika jina la Yesu. Elijah ako mbele za Mungu, na vile ako mbele za Mungu, Bwana ndiye analeta moto, na si moto ilikuja. Naomba hiyo madhabahu yako moto ikuje katika jina la Yesu, sababu moto ya Mungu hakuna weza kuizimisha. Lakini hata kama Bwana anawashaga hiyo moto, tumesikia kazi ya kuhani ni kutoa majivu na kuongeza kuni. Atukuzwe Bwana Yesu. Ile kitu iko ndio hii ya kwamba iwapo umetengeneza madhabahu na umeweka nyama.
Ambia mwenzako, fanyaga sehemu iliyo yako, uwe unaachia Mungu sehemu hiyo nyingine. Si unasema amen? Hivyo jambo moja ambalo tumelijua, wewe